Tuanze na taarifa kuu. Visa vya maambukizi ya virusi ya korona vinaendelea kuongezeka huku watu 538 wakithibitishwa kuambukizwa kutokana na sampuli 6195 zilizopimwa katika muda wa saa 24 zilizopita. Kenya sasa ina jumla ya visa 24,411 vya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Katika kipindi cha saa 24 zilizopita, nchi hii ilipoteza watu wanane zaidi na kufikisha 399 jumla ya watu waliofariki tangu chamko la ugonjwa huo kuripotiwa hapa nchini. Wizara ya Afya imewataka Wakenya kuzingatia kanuni za kuzuia maambukizi ya ugonjwa huo, ikisema wawili kati ya waliofariki hawakuwa na matatizo mengine ya kiafya.
Visa vya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 hapa nchini leo vimeongezeka hadi 24,411 baada ya watu 538 kuthibitishwa kuwa na virusi vya korona kutokana na sampuli 6195 zilizopimwa katika muda wa saa 24 zilizopita. Visa hivyo vipya vinajumuisha Wakenya 516 na raia 22 wa kigeni wa umri wa kati ya miaka 2 na 85.
Nairobi continues to lead in the distribution of cases by counties, recording 277 cases, followed by Kiambu with 72. Others are Kajiado with 55, Nakuru 25, Nyeri 20, Murang'a 15, Machakos 9, Busia 8, Mombasa and Migori 7 each, Mandera, Laikipia and Bomet 6 each, Meru, Narok, Kisii, Trans Nzoia 3 cases each, Tharaka Nithi, Uasin Gishu and Makueni 2 cases each, Wajir, Samburu, Kwale, Kisumu, Kericho and Baringo 1 case each.
Katika kipindi sawia, watu 514 zaidi waliruhusiwa kuondoka hospitalini baada ya kupona, ambapo 431 walikuwa wakihudumiwa chini ya mpango wa kuwahudumia waathiriwa wa COVID-19 nyumbani na 83 walikuwa wakihudumiwa hospitalini, huku idadi ya jumla ya waliopona ikiwa 10,444.
We have lost 8 patients to the disease, bringing our fatality to 399. Of these 8 patients, 6 of them had underlying conditions. Only 2 did not have any underlying condition.
Nchi hii imepima jumla ya watu 385,318 hadi sasa. Wakati huo huo, Kenya imeungana na ulimwengu katika kuadhimisha wiki ya unyonyeshaji watoto, huku wataalam wakisisitiza kuhusu umuhimu wa kunyonyesha watoto wachanga kwa angalau miezi 6, wakisema hatua hiyo inaweza kuokoa watoto wapatao 800,000 kote duniani kila mwaka kwa kuimarisha kinga za miili yao.
Only 3 out of 5 children in Kenya are exclusively breastfed in the first 6 months, which means that most infants in the community are deprived of major nutritional, immunological and psychological benefits which breastfeeding confers.
And the mask needs to be worn also while feeding the baby, and they need to routinely clean and disinfect very frequently all the surfaces in the household. That is a safe manner to continue practicing breastfeeding during COVID-19 outbreak, which is very important. Ladies and gentlemen, according to UNICEF and WHO, increasing breastfeeding to universal level or nearly universal level of around 100% could save more than 800,000 lives of baby every year across the world. And the mask needs to be worn also while feeding the baby, and they need to routinely clean and disinfect very frequently all the surfaces in the household.
Purity Museo, Darubini.